Yeah.
Ni wewe kipindi natoka, sikumbuki mwaka, ni kama miaka miwili hivi,
Mm.
Yeah, 2017.
Mhm.
2017 ilikuwa bonge moja la hit song club zote.
Yes.
Ah, yeah.
Yaani asikwambe mtu ukiingia club hajadondoshwa ni wewe, ilikuwa hatari.
Mm.
Vile vile ilikuwa ni nyimbo bora msimu wa Fiesta mwaka huo, nakumbuka ndio ilikuwa inatoka toka.
Mhm.
Wakati unatoka watu walikuwa wanakufananisha sana na Belle 9. Kuna ukaribu wowote wewe na Belle 9 wa kiurafiki, kiundugu au ilitokea tu?
Na mpaka sasa hivi bado wanakufananisha ama wameacha?
Sasa hivi wameacha. Sasa hivi washamuelewa sasa.
Unajua kitu ambacho hili ni swali endelevu. Mimi naweza nikasema toka nimeanza muziki sehemu yoyote, hata mafans wanapenda sana kuuliza kitu kama hicho.
Huwezi kulikosa eh.
Unajua nilishaongea nyuma na leo inabidi niongee ili kila mmoja aelewe, kwa sababu mimi najuana na Belle 9 2005.
Yeah. Okay.
Hakuna anayemjua Belle 9 Tanzania au anayemjua Bright Tanzania au kwenye muziki.
Okay.
Kwa hiyo nimejuana na Belle 9 wakati huu ambao wote hatufahamiki.
Okay.
Bright alikuwa na rekodi na alikuwa ni msanii na alikuwa anafanya muziki. Mimi na rekodi kwa mara ya kwanza, mimi nimeanza kurekodi kabla ya Belle 9. Nimeanza kuingia studio kabla ya Belle 9.
Umeona sasa?
2006 nimeingia Uptown Record chini ya Money Water kipindi hicho.
Okay.
Mhm.
Nimerudi tena Morogoro kwa sababu nilikuwa bado chali na nilikuwa bado niko shule. Kwa hiyo kilichokuwa kipo ambacho wengi wamekuja kuongea kwa nini Bright, kuna vitu fulani ambavyo kama Belle 9 au Belle 9 kama Bright, unajua vitu kama hivyo.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo kutangulia kwake kufahamika ndio hicho ambacho kilitokea.
Watu wamekuja kuona kama yeye ndo ameanza.
Yep.
Alafu akawa
Ametembelea Tom.
Yep.
anasema ni mdogo wake kabisa, kwa sababu unajua Belle 9 alikuwa na mwili mdogo hivi.
Mhm.
Au labda yote kwa sababu ilitokea mnatokea Morogoro.
Yes.
Alafu nikaja nikaona ukafanya kuna ile collaboration na Young Killer, ile ngoma inaitwa
Na hata ukiangalia kwenye wimbo wangu wa kwanza ambao umenitambulisha kiasi fulani, nilifanya naye Belle 9, nimemuona kama unakumbuka 2013.
Nimemuona, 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 yeah, sure.
Nimemuona, nimemuona. Hiyo nilifanya kwa sababu ya kuonesha Bright ni nani, Belle 9 ni yupi. Lakini maswali yamekuwa mengi, lakini kidogo kwa sasa hivi au kwa ukubwa zaidi.
Mhm.
Sasa hivi watu wamenania, wametoka kule kabisa. Labda kipindi kile mlikuwa walikuwa wanafananisha mnavyoimba, labda kwa sababu pia mliimba ngoma moja ambayo ilikuwa na melody fulani hivi ya kufanana na vitu kama hizo.
Yeah. Na kikubwa ambacho kilikuwepo, najuana naye, nilijuana naye muda huo kutokana Bright ana sound kama Belle 9, Belle 9 ana sound kama Bright.
Umeona sasa, hiyo ndio ilikuwa shida.
Hicho ndo ambacho pia kilitukutanisha mimi na Belle 9 kwenye uongozi mmoja.
Okay.
Yep.
That's all right. Wewe na Young Killer iko vipi? Pia mna kaji ukaribu fulani. Unajua hata huyu cameraman wako nikamuuliza hapa katika ingia, wewe jamaa ulikuja na nani huko? Nakumbuka alikuja na Young Killer, leo kaja na wewe pia. Na maana kama kuna family fulani hivi pia.
Yeah. Mimi na Young Killer ni washikaji. Young Killer najua mimi nimemtoa wapi na mimi najua Young Killer tumetoka wapi. Kwa hiyo kilichopo ni family na tunafanya kazi, tumefanya kazi kadhaa ambazo zimefanya vizuri pia.
Yeah.
Ukiangalia Mrs. Pastor Toto Tundu, mimi nimekuja kumshirikisha pia kwenye Vinono. Kwa hiyo unakuta kabisa tukikutana kuna kitu cha ziada kinatokea.
Yeah. Yeah, okay.
Yeah.
Alright. Moja kati ya ngoma yako kali ambayo naikubali sana ni Mazonge. Naamini pia na wafuasi wangu nyuma ambao wananifuata na wao pia wanaikubali Mazonge. Sasa nataka kufahamu Mazonge labda ilikuwa ni historia yako ya kweli, maana ile ngoma yani ina feelings zote.
Nashukuru.
Jolie ametandika mule ndani, wewe mwenyewe hatari sana. Nataka kufahamu ilikuwa ni historia yako labda ya ukweli, ulishawahi kupitia maisha kama hayo au labda ndugu yako? Maana mnasemaga ukiwa unatunga nyimbo hutoki nje sana ya maisha yako halisi. Nataka kufahamu hilo.
Mara nyingi ngoma zangu nyingi hazijaingia kwenye maisha yangu halisi.
Mm.
Naangalia picha ya jamii yangu, watu wanaishije, mapenzi yakoje, na nilivyowasilisha ile message ni kwamba unajua sasa hivi watu wanaangalia sana mkwanja ndio mapenzi yaendelee, lakini kipindi hicho watu walikuwa na mapenzi ya kweli, wanaanza kulala chini, wanakuja kununua kitanda, wanajenga nyumba.
Mhm. Mm.
Yeah, sure.
Lakini sasa hivi mtu anataka kwanza awe na ndinga, nyumba kali, yani mtonyo kwanza, afu ndo mahaba yanatokea. Sasa nikataka kuongea kwenye hali ya sasa ni kwamba mapenzi ya kweli yapo tu.
Mahaba mengine.
Yani kuna watu wanapendana hata hawana kitu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nimejaribu kukiwasilisha na nashukuru kwa sababu mapokeo ni mazuri na wimbo unafanya vizuri kila siku.
Yeah, very true. Yeah.
Hilo ndo lilikuwa lengo kubwa.
Hivi una mahusiano kweli na mtoto Nyoshi?
Okay.
Hapana.
Sawa tu, mbona watu
Ah, usitufunge kamba bana Bright.
kwanza ni Nyoshi huyu mkongo au Nyoshi huyu?
Nyoshi huyo presida.
Presida mtoto wa kike mkubwa wako.
Ana mtoto wa kike mkubwa mkali sana. Oh, oh.
Au labda mna ukaribu wa kimuziki tu kwa sababu yule baba yake si mwanamuziki.
Mimi najiona na mtoto wa Nyoshi mara ya kwanza, namjua alinichora tattoo ya Bright.
Ye mwenyewe yani.
Kwa yes, kwa nilikuwa simjui, tulikuwa tufahamiani.
Du. Okay.
Kwa hicho ndio kilifanya mimi nikajuana naye na tukawa karibu.
Mpaka umjue ya.
Kwa hakuwa na jambo lingine.
Sasa karahisisha zoezi eti Bright mdogo wangu. Karahisisha zoezi kabisa, akakuchora tattoo, zoezi jepesi.
No,
Alafu mkali kumbe.
Sana.
unajua kinachotokea, mashabiki zetu wengi, wengi na wengine wana aina ya kuonesha jinsi gani wana
Tolu.
Oh yeah, very true, very true.
appreciate jinsi ambavyo unafanya. Kwa hiyo kwangu mimi sijachukulia kwenye engo hiyo.
Insta anatumia nani? Mimi ni mzumu hapa, nimtafute sasa hivi nimwangalie.
Bright bana, mimi sijakubali bado. Bright huyu bana alikuwa anaonekana naye sana.
Eti Bright. Insta anatumia jina gani? Anatumia jina gani?
Mimi sijui.
Mimi sikuibii mdogo wangu, sina mtazamo. Okay, hivi unaamini kwamba wasanii wa Bongo Flava mpendani?
Labda
Wewe kwako unaonaje? Yaani kwa jinsi ulivyoishi na wasanii wenzio, kuna mkasa wote ambao uliwahi kutokea mpaka ukaona da kweli sisi hatupendani, yani sometimes tunakunjiana na vitu kama hizo?
inawezekana. Unajua pia hizi kazi ukiwa karibu na mtu fulani huwezi kujua. Na kiukweli kwenye kila harakati au kwenye utafutaji lazima kuwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi havijatokea, lakini mi naona sio changamoto.
Yeah.
Hiyo ni issue ambayo ipo tu, huwezi kuepuka.
Okay, nataka kufahamu mlikuwa kwenye management ya mshikaji nani yule,
Nimetoka kwa Mwana Gangster, nimeingia Papichulo na Lawrence hapa.
Papi Chulo ya kwa Papi Chulo bado upo pia umetoka?
No, saizi niko mwenyewe.
Sasa hivi uko mwenyewe. Kwa nini umeamua kutoka kwenye zile management zote mbili na kuamua kusimama mwenyewe?
Yes.
Kipi uliona kimekosekana kule mpaka kuja kusimama peke yako?
Kilichopo ni kwamba mimi na management yangu wao ndo wali achana na mimi.
Okay.
Kwa hiyo sio mimi nimeachana na management. Kwa hiyo wao walikuwa wako busy na mambo mengine.
Na mambo mengine ya.
Kwa hiyo nikasema mimi ni mwanajeshi, mwanajeshi hawezi kukubali kuuliwa.
Pambana ya.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana unakuta ngoma zinaachiwa, video, kati zingine shows, mambo mengi yanaendelea kwenye muziki wa Bright.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa na hali gani hapo ambapo meneja yako ilikuacha na sio wewe kuacha?
Unajua hii ni biashara. Kwa hiyo hii ni biashara, kama mtu labda yuko kwenye biashara yako au aone nini kinachopatikana, unaweza kufanya mambo mengine. Lakini kwangu mimi haikuniwia ugumu kwa sababu Bright ni mkubwa saizi. Anaweza kushoot video, anaenda sehemu yoyote kufanya chochote.
Very true, very true.
Kwa hiyo haikuniwia wakati mgumu, ingawa ni watu ambao nimefanya nao kazi na wamefanya makubwa na waheshimu kwa sababu walikomweka Bright ni sehemu nzuri kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitaendelea kufanya kazi.
Very sure. Na utapambana.
Yeah.
Vinono umeiandika lini ngoma na unahisi ilikuwa ni wakati wake sahihi wa kutoka?
Vinono ina mwaka na miezi kama mitatu imekuja kutoka.
Okay.
Kwa hiyo ni nyimbo ya mwaka jana ambayo mimi nilirekodi, nilipiga beat, nikaenda studio nikarekodi verse na chorus. Nikaona nani atafit kwenye rapper ambaye anaweza kupita kwenye verse. Kwa hiyo nikasema ngoja nifanye na Young Killer kwa sababu pia katika muziki wangu mimi sijawahi kufanya na jinsia ya kiume ambayo inachana. Kwa hiyo nikasema ngoja nimweke mwanangu.
Okay.
Yeah.
Na nitakuuliza swali la uzushi baada ya hili swali. Kwanza tutegemee EP yako ama album lini?
Bana, mimi sitaki kuiga mtu.
Yeah.
Kwenye swala la album kidogo siwezi kuiga, lakini kwenye EP ni muda wote kwa sababu na store kubwa na hata sasa hivi na video kama tatu ziko ndani na zinaniwasha kweli. Tunaweza tukaongea chochote labda kuanzia kesho.
Okay.
Yeah.
Kuna wasanii wengi wa Bongo Flava ambao wanafanya mziki, lakini tuna magiant watatu naweza nikasema kaka zako.
Yeah. Yeah.
Kuna giant kama Ali Kiba, lakini kuna giant Harmonize sasa hivi, kuna giant Diamond.
Yeah. Yeah.
Nataka kufahamu kati ya hawa watatu, nakupa nafasi moja ya upendeleo, labda ufanye kazi na mmoja, yupi ambaye ungependa kufanya naye kazi?
Yes.
Sio kama wengine wabaya, ila nakupa nafasi kwa mmoja.
Kibiashara na kutaka biashara yangu ikue zaidi ni Diamond.
Okay.
Yeah.
Ungefanya na Diamond.
Haraka sana.
Kibiashara na kutaka na mziki wako ukue.
Na biashara yangu inunulike haraka zaidi.
Yeah.
Au mnasemaje?
No, hujakosea.
Okay.
Uko very straight kweli.
Na hili ni wazo langu mimi.
Na hilo ni wazo lako na lazima utake kujua kwamba nauza matikiti nataka amfikie nani.
Yeah. Yeah. Yes.
Umeelewa?
Kabisa.
Huwezi kufanya biashara ambayo hujui yule ambaye inapaswa kwenda kumfikia. Amefanya Moko hii ngoma ya Vinono.
Kabisa.
Au na producer?
Beat nimefanya mimi.
Wewe ni producer pia?
Yeah.
Bana Bright bana.
Kumbe beat maker mzuri tu pia.
Kila sehemu anakaba yeye.
Beat nimefanya mimi, vocal amefanya Bea, mixing na mastering amefanya Cheese and Brain.
Okay. Cheese and Brain.
Yeah.
Umeanza kutengeneza beat muda mrefu au kipindi hiki kidogo ndo?
Ni muda mrefu, lakini kwa ngoma ambayo nimeshiriki mazima ni hivi Vinono, ingawa kuna Nitunzie nilianza pia umebadilika.
Okay. Penzi langu nitunzie.
Yes, yes.
Okay.
Yeah.
That's all right. Una mpango wa kuja kuwa na studio yako mwenyewe ukafanya production mwenyewe for the future?
Studio lazima na iko kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo tunaweza kuongea mengine kwenye huu mwezi wa 11.
Okay. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Amina inshallah.
Jina halisi la Bright ni
Mimi naitwa Rashid Said.
kumbe kijana kabisa.
Asa Bright imetokea wapi?
Kijana Rashid Bright umetokea wapi bwana? Una jina zuri bwana.
Bright imetokea wapi?
Uone humu ndani kuna umuone ndani watu tunaonekana tumependeza, tumeng'aa.
Wajina wa Chidi Benz huyo. Ya tumeng'aa ya mwanga.
Yeah, kwa majina pia yanaumba.
Ya kweli ukijiita we vumbi, ukijiita vumbi utakuwa vumbi, ukijiita sikujua utakuwa watu watakukanyaga tu, au sio?
Yeah. Niwe gambuti. Nijiite gambuti sasa hivi.
I don't know, introduce Vinono kwa Tanzania right now na kusikiliza Tanzania nzima.
Aisee, kwa mara nyingine ni mzigo mpya kabisa, Bright Fit Young Killer Msodoki Vinono. Goma liko tayari na goma kali zaidi na liko YouTube tayari. Ingia, andika Bright Vinono, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe pia. Bright TZ, au sio?
Okay.
Hey.